Khomeini alikuwa ni mtu ambaye kama unamwona mtu na unakutana na mtu ambaye anasisitiza upendo na mashirikiano. Tumeambiwa ya kwamba Khomeini alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuona ya kwamba dini au madhehebu yanakuja pamoja, wanakaa pamoja, wanashirikiana pamoja, na ndivyo tulivyo hata leo Tanzania.
Katika maisha ya bwana mkubwa huyu, ukiyasoma kwa undani utampata kwenye kila jambo lake alimtanguliza Mungu. Kwenye kila kitu chake Mungu alikuwa ndiyo yuko mstari wa mbele. Na mimi naamini dunia ya leo kwa mabadiliko mengi yaliyotokea ikiwemo na mmomonyoko wa maadili, tunahitajia kumtanguliza Mungu katika mambo yetu.
Imam Khomeini katika uwanja wa kisiasa alikerwa sana na siasa za mataifa makubwa za kuwaonea wanyonge, kuiba mali zao, kuwaonea, kufunga milango ya elimu iwe ni ya baadhi na wengine wasipate nafasi za matibabu.
Ambalo kubwa tunamkumbuka nalo miongoni mwa mambo ni kuiunganisha jamii ya watu wote kumtambua Mwenyezi Mungu bila kujali madhehebu, bila kujali kitu kingine chochote. Na hiyo ndio unasabu mkubwa sana wa maendeleo ya amani katika ulimwengu na dunia kwa ujumla.